Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nukuu, hashtag updates kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu pati ya 93, kukiwa naendelea na mahojiano kati ya Tundu Antipas Lissu na Inspector Kaya. Na nukuu, Mheshimiwa Lissu anamuuliza swali Inspector Kaya, ulienda kumuona saa 4 na ulipomaliza ni saa 4 hiyo hiyo, sasa unawezaje? Inspector Kaya anamjibu anasema, lisaa lina dakika 60, kwa hiyo kwenye hiyo mida ya saa 4 ndiyo nilimaliza hayo yote. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspector Kaya anasema, ulipofika kwa SSP George ulimweleza ulichoona kwenye mtandao wa YouTube? Inspector Kaya akajibu, ni sahihi, nilimuonesha kwa simu yangu. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza swali lingine anasema, na ni kweli ulimuonesha baadhi ya vipande vilivyokuwa na viashiria vya jinai na ulimuonesha vipande vipande? Inspector Kaya akasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza swali anasema, je, hayo maelezo yapo kwenye maelezo yako polisi? Inspector Kaya anasema hayapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, ni kweli ulisema ulimuonesha video ukisoma maelezo yako polisi na hujafafanua kama ulimuonesha vipande au la? Inspector Kaya anamjibu asema, sikuandika kama nilimuonesha. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, ulieleza pia hapa mahakamani kwamba wakati unamuonesha SSP George hiyo video clip na yeye alichukua polisi notebook yake na kujaza taarifa anazoona. Inspector Kaya akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, je, hayo kuhusu Afande George kama yapo au kwenye maelezo yako polisi, waambie majaji. Inspector Kaya akasema hayapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, angalia maelezo yako kwa makini tena, halafu ukimaliza waeleze majaji kama umesema chochote juu ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025, chochote, yaani hata kusema tarehe yenyewe. Mheshimiwa Kaya, Inspector Kaya anasema kipo. Mheshimiwa Lissu anasema kiko wapi? Inspector Kaya anajibu anasema mara baada ya kumaliza anasoma hapo. Mheshimiwa Lissu anasema anakumbusha alichosema hapa mahakamani kuhusu tarehe 7. Je, yapo kwenye maelezo? Inspector Kaya anajibu anasema hayapo, ndio nilishakujibu. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema ulisema pia hapa mahakamani flash disk aina ya XIOXIA yenye GB 8. Sasa waeleze kama ipo kwenye maelezo yako polisi. Inspector Kaya anasema hiyo XIOXIA haipo kwenye maelezo yangu polisi. Mheshimiwa Lissu anasema siku hiyo ya tarehe 7 watazamaji walikuwa wamefika takribani 52,000. Inspector Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza hilo nalo lipo polisi? Inspector Kaya anajibu anasema sikuandika kwenye maelezo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza ulisema comment zilikuwa bado 300? Inspector Kaya anasema sikumbuki. Lakini Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema sasa nikuulize kama comment zilikuwa 300 ni ushahidi wa uongo utasemaje? Inspector Kaya akasema si kweli. Mheshimiwa Lissu, siku unatoa ushahidi hapa tarehe 9 mwezi wa 10 saa 7 na dakika 45 ilikuwa na comment 144. Inspector Kaya anajibu anasema si kweli kwa sababu mimi sijui. Mheshimiwa Lissu anauliza tena anasema pia ulisema uliifanyia inscription na kuiweka password. Mheshimiwa Inspector Kaya anajibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza anasema Je, hilo nalo lipo kwenye maelezo yako polisi? Inspekta Kaya anasema halipo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, pia ulisema kwamba George alikwambia upakue yani PDF 147 ulijaza na kuimark DM, na baada ya hapo SSP George majira ya saa 9 mchana akamwambia kuwa nimeshafanya hivyo, lakini Inspekta Kaya asema ni sawa. Mheshimiwa Lissu anasema akachukua diary yake na kukwambia tayari amefungua kesi au jarada. Inspekta Kaya akasema kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza tena anasema, je, hapo hayo yote yapo? Inspekta Kaya anasema shahidi anajibu kwa kutingisha kichwa. Mheshimiwa Lissu anasema unamaanisha nini hivyo? Mheshimiwa Kaya anasema hayapo. Lakini Mheshimiwa Lissu anauliza anasema ulisema kwamba ulimpeleka Peter Malagara hicho akielelezo ambacho ni mtunza vielelezo. Inspekta Kaya anasema ni kweli. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema sasa waeleza majaji kama katika maelezo yako uliandika haya na hata hakutaja jina la Peter Malugala. Mheshimiwa Inspekta Kaya anasema halipo. Mheshimiwa Lissu anasema Malugala alijaza form namba PF 16 kama yapo kwenye maelezo yako polisi. Inspekta Kaya anasema hayo hayapo. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema tarehe 8 Aprili mwaka 2025 uliitwa tena na SSP George ofisini kwake. Je, hayo maelezo yapo polisi? Inspekta Kaya anasema hayapo kwenye maelezo yangu polisi. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza hapa, anasema George, anamuuliza George, anasema SSP George alikuuliza kuhusu picha mjongeo na ukaeleza ulimpatia mpelelezi password yako ya video na ukaangalia password hiyo kwenye notebook ya mpelelezi. Inspekta Kaya anajibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, je, yapo kwenye maelezo polisi? Inspekta Kaya anasema hayapo kwenye maelezo yangu polisi. Lakini Mheshimiwa Lissu anamhoji, je, wakati unatoa ushahidi wako mahakamani ulisema chochote kwa nini uliosema mahakamani hayapo kwenye maelezo yako polisi? Inspekta Kaya anasema hayo maelezo sikutoa. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, kwa nini mwaka wako uliotaja mahakamani ule mwaka 2006 na ule mwaka 2005 uliosema polisi ulieleza kwa nini hazikutofautiana? Lakini Inspekta Kaya anasema halipo hilo. Pati namba 94 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Kama ilivyo kawaida yetu, napitia maoni mawili matatu. Wa kwanza anaitwa Ahmed Ben anasema, amenukuu maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini kijana mstaarabu anasema wanaona aibu kumwachia Tundu Antipas Lissu. Lakini Kizito anasema shahidi mbona kama Haji ametukana kidogo, siwezi kusoma. Lakini Chupa anasema maswali mengine hapa, ndugu msomaji wangu, ushahidi umesahau ushahidi wake hapa, kila akichomekwa anatoa mvuke. Lakini Isa Mgaya anasema nijuzwe kwa yanayoendelea kama maelezo aliyoandika polisi, alafu alichoongea mahakamani anaongeza kupunguza au kupunguza, kuna kuwa na shida gani? Lakini Jami anasema naomba msaada, hivi maelezo ya shahidi yakipitiliza na yale aliyoandika inaashiria nini hapa? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini ningependa pia Mwana KOA TV uweze kutoa maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Nitakuja kupitia nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton anajuza kwa kile ambacho kinaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Jina langu ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye, tukutane wakati ujao katika wakati.
mwingine katika masuala ya kisiasa. Bye bye.